Unang'ang'ania marafiki, anakuja kuondoka na mke wako. Unang'ang'ania marafiki, kumbe ndio wabaya hao. Sometime ukiona mtu ulikuwa rafiki sana, alafu Mungu akaamua kumuondoa polepole, using'ang'ane. Ngoja nikwambie maneno magumu kidogo. Maadui wengi tulio nao ni wale ambao waliwahi kuwa marafiki zetu. Ndio maana nawaambiaga watu usifunguke. Mnaelewa neno kufunguka? Usijiachie, usiexpress, yani usitoe kila kitu kwa kwamba huyu ni rafiki yangu tumeshibana. Kuna sentensi nitaka niongee, lakini kwa sababu niko madhabahuni sio nzuri. Kama mnaniruhusu, mko okay? Mtakuja kesho? Nyosha mkono kama mtakuja kesho, ili na usipofika ukashughulikiwe. Amen. Unaposema huyu ni rafiki yangu tumeshibana sana, hebu niambie, chakula ulichokishiba huwa kinaishia wapi? Huyo uliyeshibana naye sana, kuna wakati atatakiwa kwenda toilet. Baada kwa chakula atakuwa uchafu. Ni lugha ngumu. Ha? Huyo unayesema tumeshibana sana, tumeshibana sana, lakini baada ya kushiba huenda ikageuka sio chakula tena, uchafu. Ndio maana nawaambia uwe na marafiki sawa, lakini usifunguke kila kitu, kwa sababu watatumia hicho kila kitu kukumaliza. Siku zote watu waliotuweka open, waliotu nini, ni wale ambao tulifunguka kila kitu kwao. Wanajua in and out, wanajua kila kitu. Madhaifu yako uliwasimulia, uliwaambia, ndio wanakumaliza nayo. Ndio maana waulize wanasiasa, muulize Nderitu, wanasiasa wale ambao walikuwa chama kimoja, one party, alafu wakaseparate. Sikiliza hotuba zao, anavyomtwanga mwenzake, anaibua mpaka vitu mnashangaa, anaibua mpaka nasema ueleze zile hela ulizochukua kwenye nani, ukazichukua we, ulifanya hivi, eleza ziko wapi? Kuna ujenzi wa barabara ilikuwa inajengwa mahali fulani, ilikuwa zijengwe njia mbili.